Hello, friends of the Commonwealth. We from Tanzania bring you the Game Changer project held in Tanzania. The Game Changer is a very interesting project funded by the Commonwealth Sport Foundation, and it's eligible to all Commonwealth Games associations around the Commonwealth of Nations. In Tanzania, we specifically focused on targeting the Hadzabe people and the Datoga people. These two indigenous tribes living way out of the city limelight. The Hadzabe live in the bush, in the forest, where they mainly live through hunting. They are mainly hunters using traditional bows and arrows. They eat fruits, they eat roots, a lot of honey, and of course, meat, which they do hunt. The Datoga people, they are more blacksmiths. They work using the traditional way of making arrows and spears. So these two tribes depend on each other. Mainly the Hadzabe depend on arrowheads from the Datoga. We thought we would take school children to these places so that they would see the other side, as the program is called Game Changer. So we thought we would change their way of thinking, their way of looking at things, and how they would relate to these people living in the bush. They live in the bush, but be sure they don't destroy the bush. So the environment is well preserved by these people, unlike us in the city. So please, this is a journey that we did. We started with a school at the Dr. Wilbrod Slaa School, where we had 40 students and almost about 8 to 10 teachers for a day, where we spoke about the Commonwealth and other issues relating to the Sustainable Development Goals. And then on the next day, we all moved to these friends of ours. We started with the Hadzabe. We spent time with them. We practiced quite a lot of arrows and bows and arrow. And then, of course, we went to the Datoga. Please sit and enjoy the video. Kesho tutaenda kuwatembelea jirani zetu. Jirani zetu wanaitwa Wahadzabe. Wangapi wameshasikia juu ya Wahadzabe? Tutakwenda, tutajifunza, tutaangalia wanavyoishi, jinsi wanavyotunza mazingira na jinsi wanavyoendesha. Tutakwenda kwa jirani zetu wawili. Asubuhi tutaanza kwa Wahadzabe. Baada ya kutoka kwa Wahadzabe tutakwenda kwa Wadatoga.
Jina naitwa Martina Thomas Ngulei, ni afisa mtendaji kijiji cha Basoda Arusha. Nashukuru kwa elimu hii kutufikia katika kijiji chetu, kwa maana wanafunzi watapata elimu na watakuwa walimu kwa watoto wengine jinsi ya kutunza mazingira.
Nishukuru sana kwa programu hii, kwa kweli itawasaidia watoto wetu, tukiamini kwamba hii programu ya michezo inapoendana na mambo ya utunzaji mazingira, najua inaleta hamasa kubwa sana. Ninaomba programu hii iwe endelevu, iwafikie hata maeneo mengine ili ikazae matunda zaidi, na lengo kubwa ni uhamasishaji utunzaji mazingira, basi mazingira yetu yakawe salama.
Mimi kwa majina yangu naitwa Elia na mimi ni mgaidi wa hapa. Na huwa hapa tuna activity mbili ambaye ni Wahadzabe pamoja na blacksmith. Wahadzabe tunapowajua, Wahadzabe ni watu ambao wanaishi porini, ni wawindaji. Yaani maisha yao kwa ujumla wanategemea mifugo, wanyama, wanategemea na matunda za porini na mizizi. Hai kabila lingine ambalo linaitwa blacksmith ni kabila ambalo linadili na mambo ya kuyeyusha vyuma. Wanayeyusha vyuma pamoja na kutengeneza mishale, zile vichwa vya mishale kama mnavyojua. Kwa hiyo na hawa Wahadzabe wanaua mnyama porini au pamoja na asali wanaenda kuvuna porini, alafu wanakuja kubadilishana na hawa blacksmiths, wanabadilishana na mishale. Maana hawa blacksmiths ni watu ambao wanatengeneza mishale, wanatengeneza na vibangili vile vya chuma.
Sikia, kabila mbili tunafika kwa Wahadzabe, Mtana.
Wanangu, mbona mnanitia nani? Mtana.
Kabila ya pili Tatoga. See you.
Seme seme miseko wao kuwa mana keta.
Tana ni ale. Tabzana bawa, ntana bawa.
Hamana hazabia mana pia hama isawa bichina hama sho atizazami isi ota tongo bichina no obita isawani na ilipasu takwe atse no baba takwe chete teika zate ama sho hainina paka paa kuiwa te ama nako bahiyako tako si isi no koko basi tetache no ba isi no ta ubi ama azane ota akase kwa pisha ashobi ota akuka kwa ota kusepo ota kwa ka useme nakwe
Oti oti baba kokena tsa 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 hii.
Okozo siya zane tashete tata iye azami olana kwa akwetera shata huku na chana.
Katonda beta
Aya meto. Aya. Just go hata chikina ngo hata chikina aya ngo.
Sasa
Seme seme.
Nana tena bawa siye ena. Amana kumina pia ko kumia ko nana pita pasoso.
Bwana mkubwa yule, safari tulikuja kule, aliomba tuongeze unga. Sasa tumeongeza, lakini tumefikiria kuliko kuweka yote humu, hii ikinyesha mvua inaweza kuharibika. Kwa hiyo tumeweka hii humu. Kwa hiyo wataanza kutumia hii wakati hii ina
Kwete bana ma.
jambo. Sayo, sayo, sayo. 1, 2, 3. Nashangaa nini?
Asanteni sana, tunashukuru. Naomba mtunze hii mwanga, isaidie pale jioni mnakaa mnazungumza, si ndio? Ni imani yetu mtakaa kwa salama na amani na upendo.
Sasa hii nataka iyeyushe hapo.